Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupenda taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Kalima Story amepata video ambazo watu wa WCB wamecheza challenge ya ngoma ya kwake Mondi Chitaki. Tuliweza kuona mara kwanza alionekana Mbosso, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mara pili ameonekana Mama Dangote, Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Mara tatu ameonekana ni Romy Jons, Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, lakini Lavalava hajaonekana. Watu wanajiuliza ni kwa nini watu wengine wanaonekana lakini Lavalava haonekani. Maswali yanakuwa ni mengi sana. Wengine wanasema kwamba Lavalava yuko bize na mzungu wake, Lavalava yuko bize na mapenzi, mapenzi yamempeleka puta, amesahau mpaka kazi. Wengine wanasema kwamba labda akapewa likizo. Wengine wanasema kwamba huenda atakuwa amefukuzwa pale Wasafi, hayupo tena, ndio maana hatumuoni. Wengine wanasema kama mziki umeshamshinda, ndio maana hata ye mwenyewe hana hata mzuka wa kuanza kukaa na kuanza kujirekodi rekodi ma challenge ya nyimbo za watu, nyimbo za bosi wake. Kwa hiyo yuko bize na maisha yake mengine kabisa. Kila mtu ana mtazamo wake. Lakini Kalima Story pia amekuja hapa, amechukua video ambayo ni challenge ambayo wanaimba, wanacheza ni Diamond Platnumz hapa anaonekana pia Mbosso Khan, anaonekana na Romy Jons, RJ the DJ, kaka wa Nasibu Abdul Juma.
Wanaokaa vikao sisi kutuchaji, naongeze bidi kwenye urokaji, fanya wainama wainuka, yani wainama wainuka, na wewe chita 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 chita, na wewe chita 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 chita. Wanaokaa vikao sisi kutuchaji, wape pole ongeze bidi kwenye urokaji, tukutane jibi.
Akaja akasema kwamba Kalima Story akasema kwamba jamani, kwa nini wanamtenga Lavalava au wameshamfukuza? Mbona kama vile hata sielewi kinachoendelea. Yaani huyu kaka ana nyota ngumu sana, ana nyota ngumu mno. Yaani watu hawamkubali mashabiki, lakini vile vile hata management pia haimkubali. Kwamba Lavalava wanasema hajulikani mbinguni wala duniani, hajulikani kokote. Licha kuwa na mashabiki zake ambao wanampenda, lakini ndio hivyo sasa, hapati nafasi ya kuonekana mara kwa mara na watu wa Wasafi. Huenda na maisha yake mengine. Japokuwa wengine wanasema kama ni tetesi, inawezekana ndio mwanzo au pia yeye kuondoka kama ilivyokuwa kwa Rayvanny. Rayvanny alianza kutoonekana akiwa na watu wa WCB. Ukimuuliza kwa ulikuwa wapi, anasema kwamba alikuwa kwenye mishe zake, vitu kama hivyo. Mwisho wa siku akaja akajichomoa. Kwa hiyo huenda pia huyu mwamba anafanya hivyo hivyo. Tutegemea labda kumuona yuko signed under Next Level Music ya kwake Rayvanny, au akajitegemea yeye mwenyewe akawa na mishe zake akawa ni solo artist. Inawezekana kabisa, yote maamuzi anayo yeye mwenyewe, au yuko likizo. Sometimes unajua bana, sio kama kila saa unakuwa unafuatana fuatana na bosi, unafuatana fuatana na Mondi, au kaenda nje ya nchi, hatujui. Lakini Kalima Story anasema kwamba nyota yake ni ngumu sana huyu kaka, ndio maana haonekani akiwa na kina Mondi. Wasema hii nyimbo inalazimishwa kweli na Mondi ionekane ni nzuri. Nyimbo akashajua ni mbovu, nyimbo ni mbaya, lakini anailazimisha ili ionekane ngoma ni kali. Wimbo ni mbovu mpaka familia nzima imeamua kupromoti. Aibu jamani, aibu mno. Mondi akubali tu kwamba ngoma hii ni mbovu. Wasema nyimbo imeshabuma hiyo, yani promo hadi familia nzima kweli. Jamani, Diamond umeishiwa sasa mzee baba. Ngoma lakini sio nzuri, akubali tu yaishe. Wasema WCB mziki umebaki kwa Mbosso na angalau Zuchu kidogo, ila kwa huyu mziki, kwa huyu mwamba Mondi apumzike tu, mziki awachie watoto kina Marioo ndo wana take game kwa sasa.
Lakini yeye break kidogo, achane na mziki, apumzike kama King Kiba alivyofanya kwa kipindi kile, afu akaja akarudi na mwana Dar es Salaam. Kwa hiyo na yeye afanye hivyo ili tumsahau kidogo na tummisi, ili akirudi arudi kwa kasi. Lakini sasa hivi mashairi kaishiwa. Wasema kwamba aliyeimba Chitaki naye apite huku. Wasema kwapa la kaka la J limeloa maji. Wasema no mara wa nyimbo ya trendi na wanafamilia wote wameikalia, wameamua kuitrendisha kwa lazima. Queen Darleen na Lavalava hawaonekani kabisa usafini. Monde ashaga wafukuza kwa sababu hawana faida yoyote, wanaingiza tu hasara kampuni, wanapewa pesa ya kushuti video halafu hairudi. Hata mimi nawafukuza, nachotaka mimi ni pesa ingie kwa begi na sio kuweka idadi ya watu na wasanii wengi afu hawaingizi chochote. Wanasema taarabu ya wapi hiyo, waambie huko ni kudhalilisha suti tu jamani, wajinga hawa. Wasema endelea kusema hivyo hivyo, ngoma ipo trending, watabeba tuzo, wataongoza kwa views na streams, watajua wanajua kupromote nyimbo hawa watu, washajua soko la muziki linataka nini. Diamond ana akili sana na anajua Watanzania tunapenda nini. Akaamua kutumia muda wake mwingi kufanya promotion kubwa kwenye hii ngoma, na trust me, hii ngoma inaenda ku boom out soon. Endeleeni tu kubwabwaja hivyo hivyo, eti ngoma ni mbovu, halafu unashangaa Boomplay namba 1, Apple Music namba 1, Deezer, Spotify zote zinakuwa inaongoza, ni ngoma ya Mondi tu. No mara wa Mondi ndo habari yao, Mondi ni kabali yao. Wanasema, huyu anasema kwamba anaitwa Shiraz, anasema kwamba Diamond apumzike tu, maana nyimbo zake saizi watu hawasikilizi, kashachoka maskini ya Mungu, maana saizi anapata viewers kwa shida sana. Lakini tukiongelea mtu Mtanzania au msanii ambaye mpaka sasa hivi sio Tanzania mpaka Nigeria anayeongoza kwa views wengi YouTube, tunamzungumzia Diamond Platnumz. Hakuna hata Mnigeria mmoja anayemsogelea, miaka laki, hakuna anayemsogelea Diamond kwa kuwa na views wengi YouTube. Spotify wapi huko Apple Music mtamzidi, lakini kwenye upande wa YouTube Diamond anaongoza na yuko vizuri sana. Mpaka sasa hivi tunapoongea Diamond total views wa YouTube anao wengi sana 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 sana, hakuna mtu anayemfikia. Watapiga kelele. Ameshafikisha ni 2 billion views kwenye YouTube channel ya kwake. Maanake anakuwa ni msanii wa kwanza kutoka Sub-Sahara, nchi za ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, kuwa na views wengi hao. Bilioni 2 sio kitoto jamani, pesa nyingi sana inaingia. Sasa kwa matatizo hataki kujiunga na Mafrimason. Sasa nini anachokifanya Lavalava? Ameshindwa kujiunga Freemason apate pesa na awe maarufu zaidi. Anategemea nini sasa jamani? Lazima Diamond amkatae kwa sababu hana nyota pia. Sasa kwamba mjinga wewe Kalima Story, kwani Lavalava lazima naye pia aonekane? Ana mishe zake, ana maisha yake, ana wazazi wake. Huenda akaenda kusalimia wazazi wake, sio lazima aonekane kwenye kujirekodi hayo mavideo ambayo wanafanya hawa watu. Wasema wimbo ni wa Hanstone wa mwaka 2019. Nilitaka kushangaa mtu mzima akae atunge wimbo Chitaki, kumbe kamwibia Hanstone. Diamond ni mwizi sana. Nadhani siku ya jana naweza kuwasogezea taarifa hii kwamba Hanstone anasema kwamba hii ngoma ni ya kwake, alitoa 2019 kipindi bado yuko pale Wasafi, na kwa sababu ndo msanii pekee ambaye alikuwa anatarajiwa kutangazwa kwamba ni msanii wa pale, lakini akaleta jeuri, Diamond akabidi amkate, akamtolea nje, akamfukuza kabisa. Kwa hiyo mambo ndiyo yalivyokuwa bwana. Hizo ni baadhi ya comments za watu hapo kwa Kalima Story. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kujipatia kujihakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, itatokea alama kengele, unaigusa hiyo, maana yake unakuwa umejihakikisha unapata taarifa zetu kwa